Kalunde, nadhani umenisahau. Labda nikukumbushe. Mimi ni Madina. Ni kiumbe ambaye nina nguvu kuliko viumbe wote. Naona umekuja na moto sana, ambao mimi mwenyewe naweza kuuzima moto huo. Una kipele, sasa nataka kukikuna mwenyewe kwa kutumia kucha zangu.
Nimekata rufaa kutoka kuzimu ili kumsaidia ndugu yangu Mariamu. Sikiliza nikwambie, mimi nina nguvu. Nimekusanya nguvu za marehemu wote unaowajua wewe. Yaani karibia marehemu 200. Nina nguvu za kutosha Madina. Hunitishi kwa chochote, hunitishi kwa chochote.
Hautokaa ukafanikiwa katika hilo. Hutokaa ukafanikiwa kamwe. Kumbuka kwamba mimi nampenda sana Mbogo na sitopenda awe karibu na Mariamu. Hilo naomba uliweke akilini. Halafu kama wewe umekata rufaa, mimi naweza kuizima na nikakupoteza moja kwa moja katika huu uso wa dunia, na usiendelee tena kuonekana kuleta mdomo mdomo.
Mbogo ni mpenzi wa Mariamu, achana na Mbogo. Usipende kung'ang'ania wanaume za watu. Madina, Madina, nimeshakwambia mimi huniwezi kwa chochote. Sasa naona unataka kunipanda kichwani.
Haiwezekani, nimesema. Na kama unataka leo, nataka tuonyeshane zaidi mimi na wewe ni nani mwamba.
Unataka tuoneshane? Sawa, niko tayari kwa lolote.
Kambogo.
Nini tena?
Kuna mzigo wako, nadhani itakuwa barua. Kuna kijana alileta juzi, nimesahau kukupa.
Kijana?
Nifungue kwanza tuone.
Fanya kosa gani? Au serikali za mtaa?
Sijui.
Kwako mpenzi Mbogo, natumai barua yangu umeipata. Utakapokujua hali yangu, mimi ni buheri wa afya. Nimekumisi sana. Kibaya tu mimi huwa sipendi kushare kwenye mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa umwache mpenzi wako Mariamu na uwe na mimi tu. Na hili jambo hutakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Ni mimi rafiki yako wa zamani.
Sasa kama ni kijana ndo kaleta, inahusiana vipi sasa na mimi na mapenzi mimi na yeye? Eh? Ah, angalia na wewe angalia. Soma.
Mbona humu hamna kitu? Haijaandikwa chochote kaka.
Si kabisa maandishi hapa kabisa, eh? Kwako mpenzi Mbogo, natumaini wewe ni buheri wa afya, eh? Kwamba nimekumisi sana. Kibaya tu mimi huwa sipendi kushare kwenye Dada, hebu nisikilize. Kama kuna michezo ya kishenzi ya kipuzi humu ndani, sitaki tena niione. Kwanza mimi umenichukuliaje? Eh? Umenichukuliaje mimi? Kwamba sasa kwamba mimi nafanya kwamba sasa mimi mapenzi ya jinsia moja, si ndio? Eh? Dada, tena naomba tuheshimiane. Linda mipaka yako. Narudia tena, linda mipaka yako. Ujinga kama tena sitaki nione humu ndani. Au kwa sababu kwa sasa hivi unaona kabisa yani kwamba kakaako kwamba sasa hivi kwamba hali yangu imekuwa ngumu, si ndio? Mpaka sasa unaamua sasa kuvuka mipaka, unaamua sasa kuniuza mpaka kwa wanaume, si ndio? Dada, dada, linda mipaka yako. Hali yangu hii yani isiwe sababu ya mimi kunizalilisha. Sawa? Kuvuka mipaka yako.
Yaani unataka kuniuza mimi mpaka kwa bwana kwa wanaume? Kweli? Tutachenjiana. Tena ukome.
Kambogo, hiyo barua yako sio chanzo cha mimi na wewe kugombana, umenisikia? Hiyo barua haina kitu, haijaandikwa chochote.
Hamna kitu, hamna kitu nini humu? Wewe. Tena nipe kwanza.
Kakangu tulikuwa kishaanza kuchanganyikiwa sasa hivi.
Nini tena wewe? Mbona umekuja na vilio? Kimekusibu nini huko ulikotoka? Nilikuambia nini mimi Mariamu mwanangu? Wakati unatoka hapa nilikuambia vizuri tu ukae utulie nyumbani. Wanaume na wajua. Tena haswa huyo Mbogo. Yule kashindikana. Sidhani kama hakuna mtu ambaye anamjua hapa mtaani kwetu. Hayachiki unavyorudi hivyo na machozi. Kupwa kupwa, yani machozi yamekumwagika. Lakini yote hiyo ni ukaidi. Hayo umepata faida gani? Siku nyingine mwe mnasikia wazee tukisema. Maana sijui unaniona kwa sababu mimi ni mzee, basi unaona yangu yashapita, sina ninachokijua wala sina kinachokielewa. Nadhani umevuna ulichopanda. Utakuwa umejifunza sana kuliko ulipokuwa unajifunza wakati uko hapa nyumbani kwangu. Haya, nyamaza mwanangu, pole.
Ila Abdul unanichukuliaje rafiki yangu? Mimi mpaka nakufuata wewe ndugu yangu na kuelezea shida zangu mimi, matatizo yangu mimi, eh? Mpaka unipa ushauri bwana hivi na hivi na hivi basi tufanye. Okay, kimetokea nini mwanangu? Wewe unifuta mimi kabisa? Eh? Kututimua kabisa mpaka mixer mpaka na mawe unaniokotea hadi mawe rafiki yangu. Eh? Wewe unanichukuliaje rafiki yangu?
Ndugu yangu utanilaumu, utanionea bure. Mimi sijafanya kile kitu kwa makusudi hata kidogo. Hata mwenyewe sielewi ilikuwaje kuwaje mpaka imetokea situation ile.
Uelewi nini wakati unajielewa kila kitu rafiki yangu eh? Tumefika mpaka ghetto sawa na mtoto kabisa yule pale kabisa kaisha jaa kaingia kingi kabisa kama ulivyomtengeneza wewe. Eh? Tafika pale wangu unatuchenjia kwamba wewe kisi ghetto limekuwaje? Ila hizo sio pigo rafiki yangu, mimi nakwambia. Mwanangu mimi nazalika kabisa kwa sababu mimi kuzalika kwangu mimi wewe unafurahi, si ndio? Eh? Sasa huwezi amini. Yaani mpaka nilitoa barua nyumbani. Barua yenyewe kumbe inaitwa kumbe na mwanaume. Eh? Yule wangu ananichukuliaje mimi rafiki yangu?
Ndugu yangu, nipende kusema jambo moja. Kwa kile kilichotokea naomba unisamehe. Tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Mimi sijafanya kwa kupenda na wala haikuwa madhumuni yangu hata kidogo. Kwa maana najua mimi naye tumetoka mbali. Mimi ni washikaji wa muda sana, kwenye shida na raha. Mpaka imefikia hatua kwenda kutafuta kile kishwamwali, kile kisungula tope. Mimi lengo langu lilikuwa ni dhuli ukanjunje, umalize kunjunja tuangalie je, injini bado nachakata, piston zinazunguka, valve hazijapinda. Lakini ndugu yangu umenitafsiri vibaya ndugu yangu. Mimi yale mimi sielewi kama kulikuwa na upepo mchafu umepita ama kitu gani ambacho kilitokea pale. Mimi nakuja kutamaki tu dakika za mwisho wewe umeondoka, naita sikuoni. Kwa hiyo naomba nisamehe sana ndugu yangu. Usinisikie vibaya kwa situation kama hiyo. Mimi mwenyewe sijapendezwa nayo hata kidogo. Kwa sababu mimi naye tumetoka mbali babu. Sasa mimi ninachokuomba, sasa hivi unavyoona nikitoka hapa naenda kukaokota tena na kuletea. Yaani sio shida zangu.
Nikwambia kitu rafiki yangu Abdul, mimi nadhalilika kinoma, huwezi amini. Mimi nadhalilika rafiki yangu. Eh? Hii changamoto sio kwamba mwenyewe pia napenda, hakuna. Mimi nadhalilika mwanangu, huwezi amini. Eh? Yaani mangu barua zinakuja nyumbani kabisa mwanangu, za wanaume. Eh? Kwa mimi kwani mimi unanionaje kwanza? Eh? Kwamba mimi kama ndo kama hata kama ndo jogoo pandi mtungi mzee. Eh?
Kwamba ndo anza sasa kunitafuta, si ndio? Ila sio kesi. Nitajua mimi nafanyaje.
Malkia yangu, barua ulioniagiza nimeshaifikisha.
Nimeiona na imezua mtafaruku. Kuna kiumbe kimekuja duniani, kimepanga vita na mimi. Ni albino fulani hivi machachari.
Ulikuwa unahitaji tumfanye nini malkia yangu?
Kwa sasa nakuamuru uende ujinini ukalete fimbo ya mashariki. Inatakiwa ufanye haraka sana uilete hapa.
Sawa malkia.
Hebu niambie mwanangu, shida ni nini?
Shangazi, yaani kiukweli kuna kitu kinanitatiza sana. Yaani mpaka nashindwa. Yaani shangazi, kuna wakati kiukweli napitia wakati mgumu sana. Yaani nikilala tu kuna ndoto wanaota. Yaani nakutana mwanamke, yaani tunafanya mapenzi. Na tukishamaliza tu nikishtuka tu ndotoni. Basi yani najikuta tu tayari nishachafuka. Sasa najiuliza, hii tatizo ni nini hasa ambacho kinanisumbua mimi? Na huwezi amini shangazi, mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, yani sina hisia yoyote na mchumba wangu. Yani sina hisia kabisa. Yani hata kama yani nikiwa naye, yani kama vile tu nimekaa tu na mwanaume mwenzangu tu.
Mwanangu, hilo ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa kabisa. Sasa ninachokwambia mimi na utu ukubwa na utu uzima wangu huu, huyo ni jini mahaba.
Jini mahaba?
Kabisa.
Shangazi, jini mahaba si ni kitu ambacho hakionekani? Ila mimi namuona.
Ni sawa. Hamna shida kabisa. Yaani wapo wanaokuja wa design, yani wapo wa design tofauti tofauti. Wapo wanaoonekana, wapo wasioonekana, wapo wanaoonekana kama wanyama. Kwa hiyo huyo anakuja kama binadamu, kama binadamu wengine. Kwa hiyo huyo ni jini mahaba mwanangu. Na pole sana kwa tatizo hilo.
Shangazi, kwa ndo unanifanya kwamba mimi yani kwamba nashindwa kuwa na hisia kabisa hata na mchumba wangu.
Naelewa mwanangu. Naelewa. Yaani hiyo ni jini mahaba. Na jini mahaba huyu ukishakuwa naye, wewe hujisikii hamu ya mwanamke, kama ni mwanamke hujisikii hamu ya mwanaume. Na hujisikii raha yoyote au starehe yoyote zaidi yake. Unapokutana naye unasikia starehe, yani ni nzuri, unajiona kama uko dunia nyingine. Lakini ukikutana na binadamu mwingine wa kawaida hakuna kitu. Kwa hiyo huyo ninataka kukupeleka, huyo ni mganga kiboko mwanangu. Yaani kila kitu kitakaa sawa. Anamaliza anaenda anayafunga kacha yote, nakwambia, yani hutaona tena na utafurahia maisha.
Wewe mama, kwa nini unaingilia maisha ya watu wasiokuhusu? Kwa nini unaingilia mambo ya watu wasiokuhusu? Sikiliza nikwambie, nakupa onyo la mwanzo na la mwisho. Ukirudia kumshauri huo upumbavu, nitadili na wewe. Na ninapotoka ndani yake, ole wako umpeleke hiyo sehemu. Ole wako umwambie kitu chochote. Na kuhakikishia hili jua halizami.
ama zako ama zangu. Naitwa Madina.
Shangazi, twende.
Naomba uishie hapo hapo. Naomba hapo hapo uliposimama, geuka uondoke.
Shangazi nini?
Sitaki kukuona, naomba ugeuke uondoke.
Shangazi.
Sitaki, sitaki jamani, naomba unielewe, naomba uondoke.
Shangazi,
Naomba uondoke, hivi unisikii? Eh? Sitaki kukuona jamani machoni kwangu. Naomba utoweke bwana, uondoke. Sitaki matatizo mimi.
Yaani wewe mwanangu jau sana wewe. Wewe siku ile mwenzio nimejipanga kabisa, tumeelewana. Tunaenda kule tunaenda tunamaliza. Haya, nimefika kule mambo tumeweka fresh, unaanza kutuzingua ndo nini hivyo sasa?
Nikwambie kitu. Mimi mwenyewe sijafurahishwa na kile kilichotokea siku ile. Lakini kutokana na mazingira ya kwamba bado na uhitaji na wewe, mimi napandisha dau. Mshikaji wangu anateseka sana, yani mpaka anatia huruma yani. Jamaa wangu sasa kulalamika kwamba eti mpaka wanaume wenzio wanakuja kumletea posa, kweli sio poa.
Wewe sema unazingua sana. Na siku ile unajua nimejipangaje? Yaani nimejipanga kwanza, nilikuja na staili zangu mpya. Kuna staili inaitwa Popo Kanyia Mbingu. Unaijua hiyo wewe? Afu kuna hiyo nyingine inaitwa Bandari Imekodishwa. Je, unaijua hiyo?
Kwa hiyo leo wewe fanya mchakato wako, ila mimi nakwambia kabisa napandisha dau. Baada ya ile tulikubaliana, mimi naongeza tena.
Kwa leo labda uende na huyu mdogo wangu. Mimi leo hapana.
Wewe tena koma. Mimi nao mambo ya malaya wapi na wapi? Ushaona mimi nafanya mambo ya kijinga? Nenda mwenyewe. Tena wewe dada, tuheshimiane sawa eh?
Ah, ushasikia huko mdogo wangu alichojibu.
Acha kufeli basi. Tulianza na wewe, tunamaliza na wewe. Hayo masuala ya kumuingiza ndugu yako tena kwenye hili swala yanakuja wapi na wapi?
Basi sawa, sikiliza. Nenda unakwenda, mimi baadaye tutaonana. Nampeleka mdogo wangu nyumbani kwa sababu siwezi kumwachia hapa. Sawa?
Basi anoma ila kwa kienyeji kanyoka huyo. Bado ana harufu yake ya shamba.
Sawa, ila zingatia popo kanyia mbingu. Yaani wewe rafiki yako chuma kitakuwa hapa. Hakilali muda wote. Sawa?
Ah, Mbogo. Nilikuwa nakutafuta toka juzi sijakuona rafiki yangu. Unamkumbuka yule demu wa siku ile alokulipia chakula? Sasa sikia, akakulipia chakula cha mwaka mzima.
Nini?
Eh.
Wewe. Sitaki mazoea ya ajabu, sawa eh? Na kama utaendelea kuwa na tamaa zako hizo, ipo siku utakuja kuuponza.
Asa Mbogo rafiki yangu, mtoto mzuri kama yule unamkataa kwa nini? Kuwa naye afu anaonekana kwa maisha yao so ya kinyonge kinyonge rafiki yangu. Kuwa na yule demu, luka naye. Maana anaonekana sio kinyonge rafiki yangu. Kuwa naye, luka naye muda wote. Kulipia chakula mwaka mzima sio poa.
Wewe, narudia tena. Punguza tamaa mtoto wa kike. Yule humjui wala hatujui. Sasa endelea kuwa na tamaa hivyo hivyo kushobokea kwamba si ni nini, ipo siku utakuja kuuponza. Yule dada mimi simjui. Na mambo kwamba kulipia kwamba bili si kwamba ya mwaka mzima, tena tuheshimiane wewe binti wewe, tuheshimiane kabisa. Mimi sina dhiki hizo. Sina kabisa.
Siku hiyo imetokea tu ni shida tu ya ghafla tu, nimesahau pesa ofisini, sio kwamba labda kwamba nina ziki hizo sina. Na kama endapo tena akija tena kwa mara ya pili, mwambie sitaki naye mazoea. Umesikia? Kama mchumba mimi ninaye mchumba. Sawa? Tumeelewana, si ndio? Acha tamaa.
Watu wengine kama washamba, yani ndo ningekuwa mimi ni mwanaume mademu kama wale mapiskali ningekuwa naruka nao muda wote na hela zao nakula.
Ah, kichwa kimejaa maji siku hizi. Yaani ubongo ufanyi kazi, umeparalyze, si ndio? Yaani kila ninachokupangilia mimi unakuwa uelewi. Unaenda ndivyo sivyo na ninavyotaka mimi, si ndio? Wewe nimekuzuia mara ngapi kutembea na kile kishada? Eh? Kwa hiyo maanake na wewe siku hizi unakuwa kama yule, maanake mnatembea reli moja, mnatembea barabara moja, mnatembeza. Si ndio? Au na wewe unagawa utamu. Unakuwa kama kile kisungula tope, si ndio? Kinasambaza yani kwa kila mtu anayemwona naye anapita naye, mzee, mtoto, kijana, yani yeye ni kupita naye. Si ndio? Eh? Aya, niambie, nataka uniambie ukweli. Kwa nini mimi nikikutaka kwenye mazingira yangu, magetoni ile nije kukusambula nini ile utamu nini ile kitumbua kisichokuwa na mchanga nini, unakuwa mzito. Ila kwenye mingo zako unazunguka unakitembeza fresh tu. Niambie kabla sija kuchange sura wewe.
Lakini Kacha, mi nakupenda, lakini siwezi kufanya mapenzi sasa hivi kwa sababu mi bado mdogo, na mama aliniambia mi nikifanya mapenzi sasa hivi sio vizuri, nasubiri nimalize kwanza shule, taharibu usichana wangu.
Wewe acha kunipanga. Acha kunipanga, nitakuvuruga sasa hivi. Wewe Sildi, nani kukwambia Sildi kinanili ile nini inatoka? Nani kukwambia msela anatoa Sildi? Mimi nakutoa Sildi afu bado poa tu, bi mkubwa wako ashtukiwa wala nini, si unaelewa? Wewe si unavaa nguo hiyo hapo, au sio? Eh, hapo bi mkubwa hawezi kuona. Mimi naweka tu mara moja tap tap nini ile pale, chuma ikitoka bi mkubwa anamwambia chuma bado ipo. Unakausha. Si umeelewa? Kwa hiyo cha kufanya mimi nataka tuingie maskani. Yaani tunatoka mguu wako mguu wangu tunaingizana mpaka maskani, au sio? Eh, mimi nakununulia kitu chochote unachotaka wewe. Mimi najua unataka chips. Mimi nakununulia, tunaingia maskani, au sio? Eh, tunaenda kufungua chupa yani. Tunaenda kupiga ps, au sio? Eh, wewe vumilia, kaza, wewe mtoto wa kike. Kwa hiyo umeletwa hapo bi mkubwa wako kwa kushusha hapo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu kama sisi. Si umeelewa? Eh, kacha sela hapa askari, sadari. Tunaondoka mtaani, au sio?
Hapana, mi naogopa nitaumia.
Chagua bega. Oa, chagua bega.
Ina maana changamoto yangu ndio imekufanya kwamba uondoke nyumbani? Eh? Unajua kabisa hali fika kabisa hii hali mwenyewe pia siipendi. Eh? Na kwa nini uchukue begi lako uondoke urudi nyumbani? Au unapenda mimi kuwa hivi? Eh? Mimi pia sipendi mimi hali. Na kwa nini uondoke Mariam?
Mbogo, na mimi nimechoka. Mimi pia binadamu. Nakula nashiba, wenzangu wote wanazitumia ndizi zao kwa wakati, ila kasoro mimi. Kwani mimi kwetu nilikuwa asili, kwetu nilikuwa nakula, navaa, naoga. Mimi kwako nilifuata mapenzi tu. Kwa nini unanifanyia hivyo Mbogo? Mbona wenzangu wote wanakula ndizi zao vizuri? Kwa nini mimi wakati wa kula ndizi yangu nashangaa maganda anajificha? Shida nini?
Mariam, nafahamu unanipenda sana. Hata mimi pia nakupenda sana sana na hilo pia unalifahamu. Hmm? Na kwa nini uondoke uniache mimi peke yangu? Hmm? Kwa nini lakini? Hmm? Mimi kwa napenda mimi hali hii kunipata. Mwenyewe pia sipendezwi kabisa na hii hali. Ndio maana najitahidi. Hebu nakuomba urudi nyumbani basi. Nakuomba mpenzi wangu.
Tangulia, nakuja.
Sawa, sikia. Sio kama niambia kwamba nitangulia afu usionekane. Kama kweli unanipenda Mariam, basi naomba urudi nyumbani.
Yaani mwanaume sijui hata kaniekea nini. Mwenyewe nilikuwa nishafika kabisa nyumbani. Nimekuja kubembelezwa tena narudi huko huko. Haya.
Wewe Mariamu unaenda wapi mtoto wewe? Hivi una akili timamu kweli wewe Mariamu wewe? Umekuja hapa machozi yanakutoka unalia, Mbogo anakutesa na kunyanyasa. Leo unabeba begi unaondoka unaenda wapi?
Mama, niache niende. Mpenzi wangu kaja hapa, nimeongea naye, mambo tumeamaliza. Unachong'ang'ania nikae hapa vipi mama? Mimi nampenda Mbogo na siwezi kuishi bila Mbogo.
We mtoto wewe. Hivi unajua unanizalisha kiasi gani? Mbogo ametumia sheria gani kuja kukufuata hapa nyumbani? Eh? Unajua na nyamaza ujinga unaofanya. Sasa nakwambia Mariamu, lolote takalo kupata huko unakoenda, hapa kwangu usikanyage. Sitaki nikuone.
Waona nikataza mimi hapa nisikanyage hii nyumba ya baba yangu. Na uwezo wa kuja na uwezo wa kuondoka. We vipi? Kwanza unang'ang'ania usiende kwa Mbogo, usiende kwa Mbogo. Unamtaka nini? Unamtaka? Sasa sikia nikwambie, sina haja ya kurudi hapa. Upo? We vipi wewe? Eti oh, sio na nini? Sasa sikia nikwambie. Yaani mimi Mbogo ni naye na ninatamba naye. Kama unamtaka mwambie, utamu unaopewa na mwanangu na mimi naomba unipe. We vipi wewe? Mimi nina shida kurudi hapa. Hutoniona na wala nikifa usinizike, ukifa siji kukuzika.
Mariamu, unaweza ukaniambia mimi hivyo mamako wewe mtoto?
Bwana niache mie.
Shangazi,
We Kalunde, si ulikufa miaka mingi iliyopita? Imekuwaje tena leo umeonekana?
shangazi, nimekata rufaa kutoka kuzimu. Nimekuja kumsaidia ndugu yangu Mariamu. Mariamu yuko katika hatari kubwa sana. Mwambie achane na Mbogo. Umemlea Mariamu vibaya. Yule mwanamke ambaye anapambana naye ni hatari sana. Mariamu yuko kwenye hatari. Kwa hiyo nimekuja tusaidizane na wewe ili kumwokoa Mariamu kwenye hatari. Shangazi, Mariamu atakufa. Mariamu atakufa.
Imekuwaje nikalala mazingira kama haya? Niki nilichokiota ni kweli? Ni kweli Kalunde amerudi? Vipi kuhusu Mariamu na mwanamke jini? Naomba ibaki kuwa ndoto, isiwe na uhalisia wowote. Ni ngumu sana katika maisha yangu na maisha ya Mariamu pia.
Atu!
Vipi? Mbona tunasimamishana watu tuna haraka zetu?
Sikiliza nikwambie. Naomba uachane na huo mpango unaoenda kufanya. Rudi ulipotoka.
Dada samani. Sikujui, hunijui. Na hujui kwamba naenda wapi hapa. Sana shangaa na haraka zangu na sehemu na wai afu unakuja kunisimamisha hapa. Wewe kama nani? Na una mamlaka gani mimi ya kunisimamisha kunizuia ninakwenda?
Najua kila kitu unachoenda kukifanya. Najua mpango wote kati ya wewe na huyo Abdul kumuhusu Mbogo. Sikiliza nikwambie, Mbogo ni mpenzi wangu mimi wa zamani. Tena nampenda sana. Hivyo basi sitopenda kuona unaenda kulala naye. Naomba urudi ulipotoka, achana na huo mpango.
Dada, ishia hapo hapo. Huyu unayemsema Mbogo sijui, mimi hata sifuati mapenzi yake. Mimi ninachofuata kule ni sasampa yake tu. Sijui unanielewa? Maki mwenyewe nimefuatwa huko kwamba mashine yake sijui haifanyi kazi sijui nini. Kwa mimi nafuata hela yangu nikamwamsha hiyo mashine yake. Kwa hata sina mapenzi naye yoyote.
Sasa na mimi ndo nimekuamuru. Naomba urudi ulipotoka, achana na huo mpango.
Hivi dada unajielewa kweli wewe? Yaani mimi niache kwenda kutafuta hela eti nianze kusikiliza na nilia maamuzi yako? Hivi una akili, unajielewa kweli wewe? Alafu mimi sikia nikwambie. Mimi sisikilizi malaya kama nyie, sawa? Niache mimi nikatafute hela.
Umenitaja mimi?
Malaya ndio. Kwa nini sema wewe unajionaje hapo?
Oh, labda hunijui vizuri. Sasa leo nataka nikugeuze mbuzi jike ili madume kupande kila kukicha. Wewe unajitia na mdomo eh? Sasa leo nataka nikuonyeshe. Wewe ndio unayejitia fundi wa kukonekishia watu mipango eh? Wewe si ndio umemuunganishia Mbogo kwa mwanamke? Sasa wewe mwanamke ulimuunganishia Mbogo, nimeshamgeuza mbuzi. Anapandwa na mabeberu mtaa mzima. Sasa mimi nataka nikugeuze shoga, unaonaje? Nataka nikugeuze shoga wewe kwa sababu wewe ni kimbelembele. Wewe si ndio unajitia hodari mjini hapa eh? Sasa nakupa onyo. Nakupa onyo. Kuanzia leo sitaki kukuona karibu na Mbogo na wala kumshirikisha katika mambo yako. Na ukiendelea tena, hiko kichwa chako kitakuwa lali yangu.
Siwezi, siwezi Madam Jini. Siwezi kabisa, siwezi Madam Jini.
We nani? Na umefika hapa saa ngapi? Na unataka nini?
Unataka kunijua? Sio muda utanijua. Hivi umeona ni bora urudi hapa ili uje kuendelea kuishi na mwanaume na sio kukaa nyumbani kwenu? Sikiliza nikwambie, mimi ni mpenzi wa Mbogo, tena mpenzi wake ambaye nampenda tu tangu muda. Sasa basi, Naomba uchukue kila kilicho chako ndani ya hii nyumba, urudi kwa mama yako. Hapa hapakufai. Hapa pananifaa mimi pamoja na mpenzi wangu Mbogo. Na kitu usichokijua, mimi huwa siwezi kushare mapenzi na mtu yoyote. Hivyo basi nahitaji kuwa na Mbogo tu peke yake, pasi wewe kuwepo. Naomba uchukue kila kilicho cha kwako sasa hivi, utoe mguu wako mundani, sitaki kukuona.
Maana mambo mengine sio ya kusikitisha bali ya kuchekesha. Ha! We kama nani unaniambia mimi nirudi kwetu? Wewe unajua makubaliano yetu mimi na Mbogo? Samahani, mimi ndo mama mjengo. Si unaelewa? Hii, yani umetoka ukopotoka eti oh sijui we nani? Kwanza wewe nani, mbona sikujui? Ndo kwanza kwanza nakuona mtaa huu. Hi, mbele uchezi nyuma utingishiki. We vipi? Umevurugwa nini we?
Nadhani hunijui vizuri mimi ni nani, na ndo maana unaendelea kufunua huo mdomo wako na kuongea maneno yasiyoeleweka. Sasa basi, nakuamuru mara ya mwisho, mimi sijaja hapa kwa ugomvi kabisa, nimekuja kwa wema. Naomba utoe vilago vyako uondoke nyumbani kwenu. Naongea mara ya mwisho, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
We, subutu, una nini wewe cha kunifanya kikubwa mno? Tena wewe usinitafute. Usinitafute kabisa, dada sijanywa vidonge, usinitibue. Nadhani umenielewa. Hebu fanya uondoke hapa. Mama, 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 macho yangu, mama, macho yangu.
Huwa mimi sichezewi na mtu wa aina yoyote. Sasa nadhani umenijua upande wangu wa pili.
We nani?
Utanijua mbeleni. Endapo ukiendelea kung'ang'ania kukaa katika hii nyumba, utazidi kunijua zaidi.
Kuna nini? Nini? Wewe, usiniache wewe. Wewe usiniache.
Haikuwa rahisi kwenye kuipata hii fimbo nyekundu kwa sababu majini wenzangu walikuwa wananisumbua sana.
Naelewa, kwa sababu hii fimbo nyekundu ndio inayotegemewa katika majini ya mashariki.
Sawa, naomba unipe maelekezo.
Kwa sababu ile albino anatumia uchawi mwekundu na sisi tutatumia fimbo nyekundu kumwadhibu. Hivyo basi, naomba kuwa makini na hiyo fimbo nyekundu. Hii ni mara yako ya kwanza na kutuma kazi. Naomba ukafanye kazi. Mambo ya kuchanganya mapenzi na kazi ni tofauti, ni sawasawa na hasi na chanya. Tabia zako nazifahamu, unapenda sana wanawake. Hivyo basi kuwa makini, wanawake na fimbo nyekundu ni vitu viwili tofauti. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa malkia wangu, nitatii kitu chochote utakachonielekeza.